Hujambo mtoto mzuri, karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Bila shaka natumaini wewe ni mzima. Mimi pia ni mzima na unaendelea vizuri pia na masomo yako. Kama ilivyo kawaida, leo kwenye kipindi chetu cha Watoto Shangwe sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wanafunzi wa shule ya msingi na awali ya Bright Hope iliyopo Bahari Beach. Je, unataka kujua tumekuandalia nini mimi na wanafunzi wa Bright Hope? Basi ungana nasi kwenye kipindi chetu cha Watoto Shangwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua tulijifunza nini, lakini vile vile tuliongea vitu gani na tukacheza nini katika kipindi chetu.
Happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, shake, shake. If you're happy and you know, shake, shake. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, shake, shake. If you're happy and you know, wave, wave. If you're happy and you know, wave, wave. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, wave, wave. If you're happy and you know, say ha ha. I don't hear that. If you're happy and you know, say ha ha. If you're happy and you know, say ha ha. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, say ha ha. So today we are going to read these sentences. But before we read these sentences, I'm going to write three-letter word. Three-letter word. Do you know three-letter word? Eh? Eh? Uh-huh. So let me write this word, three-letter word, then you are going to read for me, okay? Let me write this. Uh-huh. Who can read for me this word? Raise up your hand. Eh? Eh? Very good. What about this one? Eh? Perfect. Very good. What about this one? Eh? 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 Cat. Perfect. Very good. What about this one? Ah? Eh? Eh? Someone is saying pan. Is this pan? This is P, E, N. Pen. This is cat, bag, tin, pen. Okay? So you know how to read three-letter word, eh? Now let's read the sentences. Do you see the sentence? Uh-huh. Now, can you read for me? Eh? Very good. Again. Chop, chop. Again. What about this one? Eh? Eh? Someone is saying, Daddy has a van. It's Dad has a van. Now, this one, who can raise up? Raise up your hand if you know how to read this sentence. Uh-huh. Good. Uh-huh. Read for me. A hen has. Very good. All of you? Again. This one. Who can read for me this sentence? Eh? Who can read for me this sentence? Uh-huh. It is a red. Good. Give me five. Give me five. It is a red net. All of you? It is a red net. Again. It is a red net. What about this one? Who can read for me this sentence? Aha, little boy. Uh-huh. A car has a. Good. Give me five. Nice. All of you? A car has a fan. Again. A car has a fan. Who can read for me this sentence? Hmm? This one. Uh-huh. A cat. No, this is not cat. Who can read this? Who can help him? Which one is this? Uh-huh. A tin has a. Give me five. A tin has a lid. Nice. All of you?
A tin has a lid. What about this one? Okay, now all of you. Again. Not a boy has a cup. No, it's a boy has a cup. Not ha. Is this ha? No, it's R. Are we together? Yes, this one here is R, but this one here is ha. But no, this one here is A. A boy has a cup. Do you see my sentences? Now, I want someone to show me the sentence which is a car has a fan. Where is the sentence? Go and show me a car has a fan. Show me. A car has a fan. Is he correct? No. No, where is a car has a van? A car has a fan. A car has a fan. Hurry up, hurry up. Chop, chop. Oh, is he correct? No. Where is a car has a fan? Hurry up, hurry up, hurry up. A car has a fan. Is she correct? Yes. Very good. Give me a hug, give me a hug. Whoa, nice. Dad has a van. Where is it? Dad has a van. Where is it? Dad has a van. Is he correct? No. Eh? Eh? Is he correct? Yes. Yes, give me a hug. He is correct. Dad has a van. And now listen. Listen, listen to me, listen to me. Where is a tin has a lid? A tin has a lid. Come, my boy. A tin has a lid. Hurry up. Chop, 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 chop. Yeah. A tin has a lid. Whoa, give me a hug. Very good. A tin has a lid. Nice. Where is a hen has eggs? A hen has eggs. Ah. Is he correct? No. Where is a hen has eggs? Is she correct? Yes, give me 5. Nice.
Baada ya kusoma darasani nikasema siwezi kumaliza somo hivi hivi mpaka tucheze mchezo unaoendana na somo letu. Nikukumbushe tena, somo letu lilikuwa ni 3 letter word, yaani kusoma maneno ya herufi tatu. Hivyo basi nilikuwa na cards za maneno ambazo tulifanya mchezo kama mchezo wa karata. Je, mtoto ushawahi kuona karata? Basi mimi pamoja na watoto tulicheza karata. Unajua tulichezaje? Nilikuwa na karatasi langu lenye maneno, lakini pia nilikuwa na cards zenye maneno. Hivyo basi nilikuwa nazigawa kwa watoto. Baada ya hapo nasoma maneno yaliyopo kwenye karatasi, kisha naambia watoto waweke. Kwa hiyo nikisema bag, mtoto anaweka bag. Anahakikisha anaangalia na ana uhakika kwamba ile karata aliyoishika, yaani ile kadi aliyoishika ina neno sahihi.
So here I have 3 letter words. I'll give it to you, and here I have my words, okay? So we are going to play cards. Do you want to play cards? Yes! Do you know how they do? They do like, eh? So we are going to play cards. We are going to play cards. Because your friend is not supposed to see what is in your card. So if I give you, make sure you hide it like this. Don't show your friend, okay? Yeah? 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 Now, I'm going to read the word. If you have the card, make sure you put it down, okay? I want ball. Nice, give me 5. Perfect. Put it. Egg. Good. Why are you showing us your card? Hide it. Hide it. Very good. I want jug. No, you are wrong. That is not jug. That is not jug. Is this a jug?
I want chair. Ah, good girl. Very good. Cup. Is that a cup? Ah, good. Uh-huh. I want pen. Pen, pen, pen. Look, hey, you're the one. Now hide this. Uh-huh. Girl, girl. Good boy. Good boy. Very good. I want boy. Boy, very good. I want bag. Bag, bag. The one who is having bag, put it. See? Pencil, pencil, pencil. Nice. Ant. Good. If you don't have, you just keep quiet. Pot. Good boy. Log. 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 Someone is having log. Yeah, good. Car. Is that a car? Huh. Tin. I want a tin. Tin. Tin, tin, tin. Someone is having a tin. Are you sure? Really? Show me your word. Which word is that? Eh? Tin! I want sun. Perfect. You are finished now. Bravo. I want bell. Good boy. Cat. Good boy. Hat. Not that one. Aha. Very good. Yes, but see, this one here is heart and this one here is also heart. Are we together? We have hearts. A for apple and this heart for apple umbrella. Are we together? This one here, we use it for wearing for. But here, people are staying in here. Are we together? So heart, this one, put it heart, and this one also is heart. Are you happy for the game?
Yes.
Now clap for yourself. Myself, myself, I am good, I am good, better. Very good. Did you enjoy the lesson?
Hatukuwa na mchezo wa karata tu, bali tulikuwa na michezo mingine miwili tofauti tofauti. Mmoja ulikuwa ni wa kuokota, lakini wa pili ulikuwa ni wa kurukia neno. Je, unataka kujua mimi pamoja na watoto tumechezaje? Twende tuungane na watoto ili uweze kucheza hata wewe pindi ambapo utakapokuwa na rafiki yako, ili iweze kusaidia kusoma maneno ya herufi tatu.
Now, jump to cup. Cup, jump to cup. Nice. To ball. Ball. Very good. Egg. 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 Ah. Egg. Nice. Pencil. Nice. Tin. Tin, tin. Nice. Cart. Very good. Boy. Boy. The word boy. No, stop showing her. Boy. Boy. No, this is not boy. Read it properly. Boy. Yeah, give me 5. Very good. Another one. You're done. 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 I want little boy, come here. This is Masai. Eh, Masai. Eh, jamani. Oh, Masai? Masai Onesmo, Masai Onesmo. Ngurumo. Masai, another game. Please give me, can I have the word ball? Yeah, very good. I love you. Very good. I want the word tin. Tin. Give me the word tin. Where's the word tin? Where's the word tin, Masai? Give it to me then. I want it. Good boy. Give me the word pen. Pen.
Good, Masai. Very good. Give me the word pencil. Yes. Give me the word cup. Cup. No. Stop that. Give me the word cup, Masai. Yeah, thank you. Egg. Yeah, very good. Boy. Yeah, thank you, Masai. Cat. Very good. Give me the word heart. Good. Clap for Masai. Masai. Good, Masai.
Katika Ongea na Mwalimu Joy leo, mada yetu mezani ilikuwa ni nani unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa, yaani who is your role model? Je, unajua kwamba jinsi wakubwa mlivyo na ma role model, hata watoto wetu wana role model? Twende tukapate majibu ya watoto juu ya mada yetu ya nani unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa, yaani who is your role model?
Ongea na Mwalimu Joyce.
Oh yes, Ongea na Mwalimu Joy. Ongea na Mwalimu Leo katika Ongea na Mwalimu Joy nataka mniambie nani unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa.
Joy.
Nyinyi bado watoto, mtakuwa wakubwa, lakini mwisho wa siku kuna mtu ambaye ukikaa sasa hivi unamwangalia unasema mimi natamani kuja kuwa kama mtu fulani. Mnasema role model, right?
Yeah.
Kwa hiyo nataka mniambie nani unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa na kwa nini yeye? Sawa? Okay.
Asante Mwalimu Joyce. Kwa jina naitwa Harriet Ivan Victor. Natokea darasa la 7, shule ya msingi Bright Up Schools. Mtu ambaye nataka kuwa au role model wangu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ananivutia jinsi anavyoongoza nchi na pia ananivutia utendaji wake wa kazi, kwa sababu yeye ni mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo so anaonyesha respect to all, anaonyesha respect kwa wanawake.
Okay. Kwa hiyo wewe unatamani uwe kama yeye kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuwa rais hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ametuletea heshima kwamba hata sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa, ambapo ukitamani hata baadaye uje kuwa kama yeye, si ndio?
Ndio. Ndio.
Je, ni jitihada gani ambazo wewe kama mtoto sasa hivi unazifanya ili baadaye utembelee kwenye zile njia ambazo anatembelea mwenzi, yani unavyomwangalia, okay? Jitihada gani ambazo wewe unatumia ili uje kufikia kuwa kama yeye, kama role model wako?
Cha kwanza lazima nisome kwa bidii ili niwe na education. Alafu cha pili natakiwa niwe disciplined, niangalie kitu ambacho yeye anakifanya na mimi ndo niendelee kuvifata ili na mimi niwe kama yeye anavyokuwa.
Thank you very much.
Thank you.
Aha. Mwingine nani? Aha.
Asante kwa kunipa nafasi hii, Madam Joyce. Kwa majina naitwa Anton Jacob Kelebe. Ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Brighton. Kwa upande wangu mimi, role model wangu au mtu ambaye nampenda na natamani kuwa kama yeye ni Ben Carson, kwa sababu amenivutia kwa matendo yake aliyoyafanya katika bara la Afrika. Yeye ndo daktari wa kwanza kutenganisha mapacha waliokuwa wameungana. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kimenivutia na kuniinspire mimi kutamani kuwa kama yeye na kuweza kufuata nyenendo zake yeye.
Okay, anaitwa nani?
Ben Carson.
Ben Carson. Kwa hiyo alikuwa daktari wa kwanza kuweza kuwatenganisha mapacha. Kwa hiyo kwa kile kitendo, kuna madaktari wengi, lakini yeye amekuwa role model wako kwa sababu ameweza kuwatenganisha mapacha, whereby ameenda kufanya kitu ambacho kimekuwa tofauti na madaktari wengine.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza, japokuwa wapo wengi ambao wanafanya kwa sasa hivi, lakini yeye alivyokuwa wa kwanza umetamani kuwa kama yeye, amekuinspire.
Ndio.
Okay. Na jitihada gani ambazo wewe Unaamini ukizifanya unaweza ukaja kuwa kama Ben Carson?
Cha kwanza ni kusoma kwa bidii ili niweze kufanya vizuri katika masomo yangu. Pia nikimaliza kusoma kwa bidii, inabidi nifuatilie zile nyenendo zake yeye alizokuwa anafanya ili niziweze kuzitafsiri na mimi nione kuwa na mimi ninaweza kufanya kama yeye alichokifanya.
Sasa kama Ben Carson amekuwa daktari wa kwanza kutenganisha mapacha na amekuinspire mpaka yeye ndo amekuwa role model wako, wewe hautamani na yeye kuja kufanya kitu unique ambacho kitakuwa kidogo tofauti na Ben Carson?
Mimi nikija kuwa mkubwa natamani kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa hata zaidi ya Ben Carson. Yaani ambacho labda hamna mtu ambaye ashawahi kufanya hapa Afrika.
Okay, nice. Hongera sana. Aha.
Asante Madam Joyce kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Marilyn Modest Barisanga, niko darasa la 6, nasoma shule ya msingi Bright Hope. Role model wangu ni teacher Madam Zuhura
Wow.
kwa sababu anafundisha somo la Kiswahili na napenda Kiswahili. Yeye ni mpole,
Okay.
ana msimamo mzuri.
Okay, kwa hiyo wewe role model wako ni mwalimu wako Zuhura. Anafundisha somo la Kiswahili lakini unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa. Je, na wewe ukiwa mkubwa unatamani kuja kuwa mwalimu
Yes.
kwa sababu yake yeye?
Ndio.
Na unahisi jitihada gani ambazo wewe unatakiwa uzitumie ili kufikia kama jinsi role model wako alivyofika?
Natakiwa nifuate mienendo yake na pia natakiwa nisome kwa bidii.
Okay. Aha.
Asante Madam Joy kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Oliver Joakim Paul. Kwa upande wangu mimi, role model wangu ni Elizabeth Michael.
Oh.
Yeye ni mwigizaji. Ameni inspire mimi kupenda kuigiza kwa maana yeye alianza kuigiza tangu alipokuwa mdogo, msichana mdogo. Aliigiza na waigizaji mashuhuri kama Marehemu Steven Kanumba, Blandina Chagula, Jennifer Kiaka na wengineo. Amenifanya mimi nipende kuigiza kwa maana yeye ni jasiri, amejiamini kwamba hata kama yeye ni mdogo kiasi gani ila anaweza kuigiza.
Na nimekuona umeigiza kwenye ile igizo, right? Na umeweza. Okay. Na unahisi jitihada gani ambazo unazifanya ili wewe uje kufikia kama yeye anavyofanya?
Jitihada ambazo natakiwa nizifanye ni kuwa jasiri kama yeye, kujiamini, kutokuogopa pindi ambapo napewa chance, napewa fursa ya kufanya kile nilichonacho, na pia kusoma kwa bidii, kuendeleza kipaji changu.
Asante Madam Joyce.
Aha.
Mimi kwa jina langu naitwa Paul Mfinanga.
Okay.
Role model wangu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni role model wangu kwa sababu ya namna yeye alivyo patriot na namna alivyoipenda nchi yake. Na mimi pia naipenda nchi yangu, ndio maana role model wangu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo mimi navifanya ili niwe kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ninasoma kwa bidii, nafanya kitu ambacho natakiwa nikifanye, na pia nataka kuendeleza nchi yangu. Kwa mfano, katika kuendeleza nchi yangu lazima nifanye kazi. Kwa hiyo nitafanya kazi niwe na hela. Kuendeleza kitu lazima uwe na hela.
Kwa hiyo wewe ni mzalendo. Unatamani kuja kufanyia vitu vikubwa nchi yako ya Tanzania.
Ndio.
Yeah, nice. Kama yeye alivyotufanyia.
Ndio.
Okay. Unahisi ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili uje kuwa kama yeye, kwa sababu huyo ndio mfano wako wa kuigwa?
Kitu ambacho nitakiwa nifanye, nitakiwa nisome kwa bidii na niangalie vitu alivyovifanya hapo kabla ili nijifunze na mimi pia nije baadaye hapo nije kuvifanya.
Ukatukumbusha tu tukio moja kubwa kabisa ambalo wewe linakuinspire, ambalo lilifanya marehemu Julius Kambarage Nyerere, ambao unasema hichi alichokifanya kwangu kilikuwa kitu kikubwa sana ambacho kinanifanya mimi nitamani kuwa kama yeye, nimwangalie yeye kama mfano wa kuigwa.
Kitu ambacho kinachonifanya ni Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere awe role model wangu ni alivyotupa uhuru, manake asingekuwa yeye hadi leo tungekuwa tupo chini ya colonial rule. Kwa hiyo tungekuwa hatuwezi kujiendeleza, lakini yeye kitu alichokifanya akaamua kwamba atupe independence. Kwa hiyo tufanye vitu vyetu wenyewe kwa kujitegemea, sio kutegemea watu wengine.
Nice. Hongera sana. Huh?
Kwa majina naitwa Jazlyn Godfrey, niko darasa la tano katika shule ya msingi Bright Hope Schools. Asante Mwalimu Joyce kwa kunipa hii opportunity kuongea hapa leo. My role model is Science Bob because he's a scientist and also he's a genius. I also want to be like him because he's a genius and also I know science like him.
What's so special about him?
The thing that is special about him, it's about he's a genius and he knows chemistry.
Yeah. Okay. Nice. Why him?
It's because he inspires me to be a scientist and because he knows chemistry, and that's what I want to be.
Okay. So do you think there are things which you're supposed to do so that you could reach where he reached? Because I know you are taking him as your role model.
Yes.
Okay. Share his heart.
I have to work hard and I have to get A's and A plus in science so that I can be a scientist, and I am supposed to learn more about chemistry.
Okay. Oh, nice. It's a man, right?
Yeah.
But you are a woman. Why him? No any other woman who inspires you? Okay, thank you very much.
Asante kwa kunipa hii fursa, Madam Joyce. Kwa majina naitwa Doris Simon Kiswaga, nipo darasa la sita kwenye shule ya Bright Hope School. My role model ni Andrea Belantas because she's talented in singing.
Who? Angel?
And Andrea Belantas because she's talented in singing and acting. And my talent is singing, so I love singing more than anything. So I wish when I grow up I'll be like her. I'll be a superstar like other singers.
Okay, so yeye ni mwimbaji, right? Na unampenda kwa sababu anajua kuimba.
Yes.
And unajua kuimba. Mpaka unamwangalia kama role model, that means kwamba na wewe unaimbaga. Oh, sing for us kidogo.
I never make it through. That what people say they don't understand. Won't give me a chance. People always make me feel like I don't exist, but that's okay. I will pull it through.
Wow, clap for her. Yeah, nice. Okay.
Thank you, Madam Joy. My name is Focus John, and I'm here to tell you about my role model. My role model is a football player, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, I like Kylian Mbappe because he's young. He's like 22 years old. And the thing that made me like him, it was 2018, the FIFA World Cup, Russia, when France won, and he's in France. He's a Frenchman. So that winning in his young age, he was 19 back then.
Oh, back then, okay.
Kwa hiyo alichokifanya hicho kitendo cha kushinda, na mimi nikaanza kupenda, nataka kuwa kama yeye.
Kwa unacheza mpira. I want a ball tupigiwe hapa danadana. There is a ball right here. Go and bring it. Hurry up. Okay. Kwa hiyo na hapa shule unachezaga mpira.
I always.
Kuna timu yenu.
Yes.
Wewe unacheza namba ngapi?
Number 7.
Namba 7. Okay. Kwa hiyo unajiita hivyo. Na hapa unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Tanzania Young Africans.
Young African. Mchezaji wako bora kabisa nani unampenda?
Mayele.
Mayele ana staili yake ya kushangilia, si ndio? Sure. Aha, aha. Ehe. Mpira umekuja, subiri kwanza utuonyeshe. Haiwezekani tuambie kwamba unapenda kucheza mpira wakati mpira utuonyeshe. Ehe. Danadana ngapi bro? Ngapi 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 unatupigia?
10.
Okay, sawa. 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Clap for him. Nice. Na nyinyi mnaweza kushangilia kama Mayele? Eh? Haya, tuendelee. Tell us. Nani unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa?
Asante sana Madam Joyce kwa kunipa fursa hii ya kuongea. Mfano wangu wa kuigwa ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sababu nasema ni mfano wangu wa kuigwa kwa sababu ya sababu zifuatazo. Alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Wanyonge walimpenda sana kwa sababu alikuwa anawatetea. Alikuwa anafanya miundombinu ambayo Tanzania hapo mwanzo hatukuitegemea. Mfano, treni ya umeme, ndege mpya ya Air Tanzania, flyovers, mwendo kasi na mabasi mengine mengi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kimenivutia kwake yeye, alikuwa ni mtiifu. Alikuwa kwanza anajiamini na ana ujasiri na akiweka ahadi lazima aitekeleze. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenivutia, na alikuwa na roho nzuri. Alikuwa anapenda watu lakini alikuwa habagui. Kila mtu kwake yeye ni sawa tu. Kwa hiyo nafikiri huyo ndio mtu ambaye amenivutia zaidi.
Utafanya nini ili kuyaenzi yale mazuri ambayo ameyafanya?
Cha kwanza itabidi nisome kwa bidii, kwa sababu kusoma kwa bidii napo ni muhimu. Na cha pili itabidi niwe na roho nzuri, yani nisiwe mkatili, na nikiweka ahadi lazima niitekeleze, na niwe mtiifu, mkweli, mwaminifu na jasiri.
Taarifa kifo chake ilikukuta wapi?
Ilinikuta wakati niko njiani, wakati tunaenda Dodoma.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana, lakini mama yangu ndiye aliyeniambia kwamba. Nikamwambia hivi, mama, sio kweli, watu wanaposti tu mitandaoni. Sasa baadaye nilipofika kule Dodoma, baada ya muda mfupi nasikia watu nje wanalia. Mama anaenda kuuliza ni nini kimetokea. Watu wanalia tu, ni nini kimetokea? Watu wakasema Magufuli amekufa. Hapo nilipoamini. Niliingia chumbani kwangu, nilienda kukaa mwenyewe nikiwa nawaza. Alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Tumempoteza rais shujaa, mwaminifu, mtiifu na mkweli. Thank you.
Thank you, Madam Joyce. My name is Karen. Mtu ambaye nataka kuwa kama yeye ni Ummy Mwalimu. Sababu yeye ni honest. Kama yeye ni waziri mzuri wa afya. Nikikumbuka nyuma, alitupa taarifa kuwa kuna janga la corona na akatupa vitu vya kujikinga. Akatuambia tunawe mikono, tukae distance mita 1, tuwe tuna apply sanitizer. Asante.
Kwa nini Ummy Mwalimu?
Kwa sababu yeye mpenda alivyokuwa waziri wa afya.
Kazi nzuri. Na kitu gani ambacho unakifanya ili kuja kuwa kama huyo mtu ambaye unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa?
Niwe honest, niwe nasoma kwa bidii.
Okay, asante.
Kiukweli watoto wa Bright Hope wamenishangaza na majibu yao. Yaani watu wanaoangalia wao kama mfano wao wa kuigwa, hata mimi wengine nilikuwa siwajui. Kuna huyu mmoja alisema mmoja ni daktari ambaye kwa mara ya kwanza aligundua jinsi ya kuwatenganisha mapacha. Kiukweli nilishangaa sana, lakini hivyo ndivyo namna watoto wetu wanafikiria kuhusu jambo kwa namna ya wao wanavyojua.
Sawa, mimi nimewasikiliza katika Ongea na Mwalimu Joy. Kila mtu ametaja mtu ambaye anatamani. Mimi bwana, kuna vitu ambavyo nimevisikia leo hapa watu ambao nimewasikia hapa sijawahi kuwasikia. Like nani alikuwa? Ben Carson, kulikuwa kuna nani tena? Science Bob, hivyo vitu vyote nimevisikia hapa, watu nimewasikia hapa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ili mje kuwa kama watu mnaoangalia kama mfano wa kuigwa, mimi naamini kuna vitu vizuri ambavyo wanavifanya, lakini wao mpaka kufika hapo kulikuwa kuna jitihada ambazo wanazifanya. Jitihada gani? Kwa sasa hivi nyinyi mnasoma, hakikisha unasoma kwa bidii, hakikisha unazidi kuangalia na kujifunza nini ambacho anakifanya ili na wewe uenende kwenye zile sehemu ambazo yeye anaenda nazo.
Kama unajua kabisa huyu mtu mpaka kufikia hapa ali work hard, like alisoma sana kwa bidii, akafanya hichi na hichi, hakikisha na wewe unapita kwenye hizo njia ili uweze kufikia malengo na kuja kuwa kama yule mtu ambaye unamwangalia kama mfano wako wa kuigwa, right?
Yes.
Yeah, the talk was sure. Give me 5. Nice.
Majibu ya watoto yalikuwa mazuri sana, lakini pia maswali yao walioniuliza yalikuwa mazuri sana. Hivyo basi nimalizie kwa kusema kwamba ni muhimu sana kuwa na mtu unayemwangalia kama mfano wako wa kuigwa. Hiyo itakusababishia wewe kutamani kuwa kama yeye, lakini pia kupita njia ambazo yeye amefika. Mimi sitaki kuwaza kwamba huyo mtu anaweza kuwa nani, ni kwa namna wewe unavyomchukulia na kwa namna wewe unavyompenda. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe. Ulikuwa nami Mwalimu Joyce, na sijui wakati mwingine nitakuwa wapi. Inawezekana nikaja shuleni kwenu ama nikawa shule nyingine. Basi nikija shuleni kwako, jiandae kunipokea kwa furaha ili tuweze kusoma, kucheza na kufurahi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.